Kama mshenga, si ndio bwana?
Ni kweli, ni kweli.
Tumemleta huyu kijana, ameona humu kuku wa kienyeji, ameshakuwa mtu mzima sasa hivi, ameshabalehe. Sasa haiwezekani amalize sabuni chooni, anatafuta mtu wa kuishi naye, yani mchumba kuishi naye.
Kweli kweli. Ni kweli.
Unaona, akanitumia mimi ili kumtafutia nani mchumba.
Mchumbi.
Kwa hiyo amesema sema kuna nyumba fulani ameona kuku wa kienyeji ameingia ndani,
Yaani kuku wa kienyeji?
yani mchumba, mtoto wa kike.
Ah, mchumbi, mchumbi. Sawa sawa. Amini shukuru kwanza, hii ni baraka. Na popote pale kama kuna mtoto wa kike lazima mwanaume afiko. Kwa hiyo bwana, ninachosema kitu kimoja bwana, mimi hapa nina wapwa zangu wawili, watoto wa marehemu dada yangu. Wako ndani huko.
Basi sawa.
Unaniamkia marhaba. Bwana usipigi gote bwana, mwanaume usipigi gote. Sasa nashukuru kili kwa heshima yako.
Karibu sana.
Ana heshima.
Ah, yani ana heshima kweli yani.
Kaa chino, kaa chino.
Ana heshima.
Sasa ulimtako yupi?
Yote yule atakayejitokeza tunaangalia ni yeye huyo aliyompenda.
Ndio namuulizie wewe unamtako yupi?
Mimi yoyote akija mimi nitampenda ndo atakuwa hali yangu.
Shani! Washani! Washani! Njoo. Njoo.
Njoo Shani.
Sawa.
Ah, she's beautiful.
Anajifanya
Huyu ande.
Mariaba. Mariaba. Ndo naitwa Shani. Kapata mama. Umepata mama.
Shani, baraka imekudondokea kwanza. Unajua tena wewe umeshakuwa mtu mzima.
Baba mkwe.
Unahitaji naweka mfano wewe.
Baba mkwe. Mbona umekaa hata huendi kuniletea maji ya kunywa?
Nikakuletea nini?
Naona na bananga.
Nikakuchukuli mimi?
Sasa mama aje kuletea babangu wakati mtoto wake yupo na wazimu.
Unaumwa? Wewe Shani, nenda kamchukuli maji.
Una bananga sasa.
Kamchukuli maji.
Unaona ndo alivyotulia vizuri.
Watoto wangu wote wako hivi hivi.
Umelea.
Umeona bwana.
Hiyo ni baraka kubwa sana
Kwa hiyo hii inakuwa inaleta safi, watu wanaona kwamba watoto wanaenda vizuri.
kabisa.
Inakaa vizuri. Ngoja kuletea maji. Maji ya kunywa. Bwana, huyu anaitwa Tenga. Vipi? Mbona unagafilika? Unajua wangu mwana na huyo?
Hapo sawa.
Mimi kule nilikosea. Huyu ndo nimempenda mwenyewe.
Umebadilisha unamtaka huyo tena? Hata abadilishe.
Mpenda huyo tena unataka kuharibu wewe, unampenda huyo unataka kuharibu wewe.
Baba, nasema hivi. Umesikia? Baba, haiwezekani.
Mbona nitia aibu na wewe?
Sawa?
Sasa mbona nitia aibu? Mara yule mara huyu, chagua kitu kimoja.
Chagua mtu huyu mmoja tu.
Ngoja nikwambie, mfano baba mkwe, mwanamke hapo anaotingisha nyuma na asiotingisha wanamchagua yupi?
Unamtaka huyu, unamtaka tingisha Tenga?
Baba huyu kinondo.
Ukimchagua tingisha tenga, eh?
Hapo mahali tu haina shida. Hujakosea kitu.
Mimi namtaka huyu tingisha tenga.
Nasema hivi baba, baba.
Unasema na
Unaona? Huyu kinondo.
Nataka maji.
Huyu kinondo, hamna kitu.
Poli, poli.
Na nasema hivi. Ah,
Ise, bwana, hebu njoo kwanza, njoo tu, njoo tu. Mimi shida yangu pesa. Mimi nataka hela. Nataka kumalizia banda langu sana. Lakini muone kidogo akichoma.
Yule kichuma kabisa. Hafai. Hafai kichuma.
Ataenda kumrekebisha. Mimi ninavyomjua Shani, ataenda kumrekebisha. Anataka Shani anamtaka nani tena? Anataka Tenga.
Sasa hivi anamtaka tena. Sasa kwa sababu anataka pesa.
Ngoja tu twende tusikilize tu tuchukue tu Tenga yangu. Lakini Shani atachukia.
Tena sana.
Atasikitika sana Shani.
Sana sana.
Na kwa mjui Shani. Wewe tuangalie tu. Na Tenga kwani alileta maji? Ah, bwana mambo tumeelewana vizuri tu bwana. Hakuna shida. Huyu atamchukua Shani. Yaani tunamchukua Tenga.
Tenga tenga.
Tenga tingisha.
Kafanya vice versa. Maada mimi na shida hela kidogo, sio mbaya, anaweza akamchukua Tenga.
Nasema hivi. Sawa? Huyu alikuja hapa kwa nia ya Shani.
Ndio.
Sawa? Leo hii amekuja Tenga, amemtamani Tenga, anataka kumwacha Shani.
Akabadilisha.
Siku nyingine tena Atakuja mtu mwingine atamwacha Tenga, atamchukua mtu mwingine tena.
Mwenye nyama zaidi.
Mimi swala kama hili nasema haiwezekani, vitu vya ajabu.
Sasa hilo si chaguo lake, ndio kachagua huyo Tenga. Si chaguo lake, wewe unamlazimisha chaguo nani? Wewe vipi wewe?
Hilo wanaweza
Mapenzi alazimishwi, ndio chaguo lake. Je, huyu bibi nangu hapana, hiyo vipi sasa?
mpwa wangu. Mpwa wangu kama kuna hela hiyo sio mbaya, kama hela iko mimi naangalia pesa.
Ah, nimekugundua. Utamuoa mwenyewe. Watamuoa mwenyewe, anakuingia anakuingia.
Nisikilize bwana, sawa eh? Mlikuja hapa tuliwapokea kwa hekima na busara. Eh? Leo hii unakuja
Acha ujinga wewe. Imeandikwa kila mtu utamuoa kufanana naye yule kisu. Wataka unipe anafanana na babake.
no?
Amuoe babake. Amuoe mwenyewe.
Hela kweli kichuma.
Kinondo. Mimi nawaambia kinondo.
Bana hivi.
Bwana mimi hela kweli kwa nitapo.
Sawa.
Lakini huyu programu alizozileta hizi, hawa watakuja kugombana baadaye watachukiano. Kwani amtapo huyo kwa abadishi kama furugobi? Hawa sio vipusa hawa.
Tunafanyaje? Tunafanyaje hapo sasa?
Kwani hela yenyewe iko shilingi ngapi?
Shilingi 3,500.
3,500.
3,500 nani laki milioni 3 au milioni 3.5 au
Problem. 3,000 kama 3,000 ya Kitanzania, hela Kitanzania benki na 500.
laki tatu, laki tatu.
300,000 hiyo vipi? Shilingi elfu.
Hao una wazimu.
Sio hela hiyo. Sasa lazima hiyo vipi sasa?
Nimtoe mwanangu mimi kwa buku 3,500. Nimtoe mwanangu mimi kwa hela kitafunio.
Oa wewe mwenyewe.
Nani matusi yako ya kijinga?
Una yote mtafune mwenyewe.
Kumbe wewe na yule wote kichuma, yule yule kichuma na wewe kinondo.
Nenda zako, mtafune mwenyewe.
Au moja kabisa.
Kula mwenyewe.
Pamoja. Mzee huyu anadharau vitu huyu.
Kula mwenyewe.
Ukamdalia mwanangu mimi kwa hela kilo ya mchele.
3,500, yani 1,000, 2,000, 3,500.
Alafu ndio amchukue Tenga eti.
Alafu mtu mwenyewe kinondo.
Eti kabadilisha kagailisha amchukue Tenga.
Kwanza
Kwa tucheki kwanza kidogo.